Hakuna wakati ambao huwa ninakuwa na furaha sana kama wakati ambapo nakuwa ninakuelezea kuhusiana na ramani fulani ambao tumeiandaa sisi. Kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba natamani sana kila mmoja ajue sio tu mpangilio wa jengo bali kwa nini tumepangilia katika mpangilio huo. Sasa hapa nimekuletea jengo lenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala na mpangilio wake of course utakuwa ni wa kufurahisha sana, na wewe unaweza kutazama kitu utakachojifunza kitakuwa muhimu sana katika maendeleo yako mwenyewe, lakini pia katika maendeleo ya kile unachoendelea kukiwaza kuhusiana na ujenzi ambao unataka kufanya. Hapa ndani kuna vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, lakini pia vyumba viwili ni single single, ikiwa na sebule, dining, jiko pamoja na store. Vyote viko katika size kubwa kubwa, japo kwa nje jengo unaweza ukaliona ni jengo dogo la kawaida. Hapa hili jengo linatumia jumla ya bati 110 za futi 10, mbao za kench ni 200 kamili, lakini pia tofali za blocks 3000. Sasa ni kwa betu ya kwamba wewe ambaye unatumia WhatsApp na unahisi kwamba WhatsApp yako sasa hivi inaenda kupunguza mvuto, sasa ni kwa betu ya kwamba unafikiria tofauti kabisa. Ipo sababu ya wewe kuipa thamani zaidi WhatsApp yako, kwa sababu sasa unaweza kutazama ramani zaidi kila tunapokuwa tunaziweka mitandaoni kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni hivi, kuna namba ya simu ambayo unaiona hapo, namba yetu hiyo ambayo inapatikana WhatsApp. Namba hiyo ni 0758 260 690. Inaonekana hapo upande wa kulia kwa chini kabisa. Sasa namba hiyo inapatikana WhatsApp. Tutumie message WhatsApp, tuandikie neno niunge. Wewe andika neno niunge, sawa? Ukishatuma neno niunge, tutakupatia linki na kupitia linki hiyo utajiunga kwenye WhatsApp channel yetu au WhatsApp group letu. Kwa zamani ndio umekuwa mkiita hivyo, sawa? Na utaendelea kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka ramani huko. Sasa hapa nije kwenye dhumuni langu la kuendelea kuelezea ramani hii hapa. Kitu cha kwanza ni namna ambavyo mpangilio umetengenezwa na kulifanya jengo lisiwe kubwa sana na siwe na muonekano mkubwa sana. Japo mpangilio huu sio mpangilio ambao umezoeleka sana, kwa sababu wengi wamezoea katika mpangilio ambao vitu vingi vinakuwa pamoja na vitu vingi vinakuwa katika namna ya wazi. Hapa ni tofauti kwa sababu ukiangalia mpangilio wa vyumba ambavyo ni single single viko katika mpangilio wa tofauti na chumba ambacho ni master. Kwa hiyo mtu atakayeelekea master anakuwa ameelekea katika uelekeo mwingine tofauti, na atakayeelekea kwenye vyumba ambavyo ni single single uelekeo wake utakuwa ni tofauti. Jiko liko na nafasi kubwa sana, lakini pia kuko na store kubwa kiasi kwamba kama mambo yatakuwa ni tight na itahitajika huduma ya malazi zaidi, basi store hiyo inaweza ikatumika kama chumba cha kulala na watu wakaishi humo fresh tu, kitanda kikaenea humo cha 4 kwa 6, na bado kukawa na nafasi mtu akaweka kabati lake la nguo na hata asijigungegunge kwingine, sawa? Yep. Na ukiangalia ili jengo kama mweze kukwambia bati ni 110 na mbao za kenchi ni 200 kamili, na unaweza kulitazama hapa. Huku ni sehemu ya veranda ya upande wa jikoni, sawa? Of course linaonekana vizuri sana, na ukiangalia hii ni miongoni mwa ramani ambazo nimezitengeneza nikiwa na furaha sana na nikiwa nafurahia kile ambacho naenda kukitengeneza, kwa sababu ndiyo maendeleo mazuri ambayo tunataka tuyafanye sisi kama vijana, of course kubadilisha jamii zetu na kuhakikisha watu wanatengeneza au wanajenga nyumba zao kulingana na ramani, na nyumba zinakuwa zimepangilika katika mpangilio mzuri. Nyumba zenyewe zikiwa zinapendeza pia inakuwa inaleta picha nzuri sana. Nikukumbushe tu ya kwamba ramani kama hizi huwa tunaziandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaweka mahitaji yako hapo na tukakupatia maelekezo au tukakuandalia vile vile unavyohitaji wewe, namna gani ramani yako iwe, basi ikaandaliwa hivyo hivyo. Lakini pia videos tofauti tofauti huwa tunaziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa ninamaanisha mitandao ambayo tunaweka videos ndefu ndefu ni mtandao wa TikTok, lakini pia Facebook na mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kama unapata muda wa kutazama ramani zetu kupitia YouTube, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama unapata nafasi ya kutazama ramani zetu kupitia TikTok, usiache kutufollow katika channel hii hapa. Lakini pia kama upo Instagram, uko Facebook, basi usisahau kutufollow, kwa sababu ukifanya hivyo familia itakuwa kubwa sana na tutaendelea kuwekea ramani nyingi zaidi kwa kadri tutakavyokuwa tunapata nafasi. Na sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba mitaa inabadilika na nyumba zinazokuwepo mitaani kwako zinakuwa ni nyumba ambazo zinakuwa zimepangilika vizuri, zina muonekano mzuri, kwa sababu nyumba zikionekana vizuri, basi hata mtaa pia unakuwa unapendeza na mtaa utakuwa unaonekana vizuri sana.
Kama umeiona hii video hii ukianzia juu, basi nikukumbusha ya kwamba jengo hili lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, yep. Na napokuambia ni master ni tofauti na video ambazo nimekuwa nikikuelezea ambazo zinakuwa na vyumba ambavyo ni self. Hapa tuna chumba ambacho ni master kwa sababu kuna dressing room, sehemu ya kubadilishia nguo. Chumba self huwa kinakuwa hakina sehemu hiyo, sawa? Yes. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.